Yes, bana mtazamaji wa Maisha TV, dakika 90 zimetamatika kule CCM Kirumba, lakini leo tulikuwa katika moja ya sehemu ambayo watu wengi huwa wanaangalia, wengi wakipaita ni bana umiza, na tulikuwepo hapa. Mwenyeji wetu alikuwa ni MZEE WA KILINGE, aliweza kutukaribisha tukaweza kutazama mpira wa mechi yao Young Africans wakiondoka na magoli 3-0, wenyewe wanasema wamebana wameachia dhidi ya Geita Gold. Bwana MZEE WA KILINGE, kwema?
Ah, fresh, mambo vipi?
Ona naye kale wamebana wameachia 3-0.
Mimi silikuahidi kuanzia mbili, kuanzia mbili kwenda wapi?
Yeah.
Kwenda juu. Na nilikwambia Pacome anafanyaje?
Anafunga.
Anafunga. Nilikwambia na Aziz Ki nyota yake inafanyaje?
Anasoma.
Inasoma. Na nilikwambia nani Maxi Mpia atafanyaje?
Anasoma.
Anafunga. Na waliofunga ndo hao.
Yeah. Yeah.
Maana yake nilikwambia kuanzia goli mbili kwenda wapi? Kwenda juu. Maana yake na goli mbili zimefanyaje? Zimepatikana. Nilihesabu. Maana yake niliambiwa zenye uhakika ni goli mbili na kweli wamechapika goli mbili kwenda juu, ina maana ni tatu.
Juu.
Na niliowataja Mwenyezi Mungu ndo hao hao waliofanyaje? Waliofunga. Ina maana utabiri sio utabiri. Yaani MZEE WA KILINGE hakuniongopea.
Hauna mbambamba.
Yaani hakuna tatizo na hakuna noma, hakuna nini na nimeshawapiga, ila kazi ya wandazimu kesho hela zao walizopeleka huko zitakoma.
Hapo hapo sasa kuna shabiki nimekaa naye anasema hii mechi bana mmeuza, mmenunua hii mechi. Na hivi nakwambia.
Ah, sisi mimi nasema ngoja, kuna mpira gani kununua?
Sasa si ndio hivyo yani kwamba kama tulivyokuwa tunazungumza jaji juzi siku za nyuma kwamba mmeuza kwa mabeki na nyewe leo kwa sababu goli la alofunga Maxi yani sasa kama beki vile amempa yani.
Umeelewa vizuri? Sawa. Ile sio beki kampa. Sawa eh? Kwanza wale watoto wamepelekewa boost to start.
Boost to start.
Ehe, wamepelekewa moto, wamepelekewa moto, wamepelekewa moto, wamesakwa, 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 wamesakwa upande mmoja. Na maana walivyosaka upande mmoja wamechoka hoi mpaka akatoa goli yao yao. Lilo utalaumu nani? Ulaumu beki, ulaumu golikipa.
Sasa si beki pale.
Lile goli yao yao la kwanza hilo.
Ah, la kwanza.
Goli ambalo assist aliyotoa yao yao akafunga Pacome, ulaumu beki. Tunakuja goli la pili Maxi Mpia aliyotoa assist kumpa nani Aziz Ki, ulaumu beki. Goli sasa wale wameshachoka na kipindi cha pili wamefunguka na moto kipindi cha kwanza waliozuia wamezuia kweli kweli. Umeelewa? Ina maana wale fitness hawako vizuri. Na ule mpira ilikuwa nani beki anataka kutani. Ila kwamba Yanga ile wana mfumo mmoja wa kukaba, wanaweka kati huku mtu huku mtu huku mtu. Sawa.
Uchomoke yani.
Ehe, ina maana anaweka sambusa fulani vitaiengo hiyo. Ina maana yule katika kugeuka huku kuna nani? Kuna mtu. Ina maana yule Mudasiri kafanyaje? Kaudokonyoa ule mpira chini, kaupeleka moja kwa moja kwa Maxi. Pale ndugu yangu hakuna pesa. Mimi ninakwambia hakuna pesa. Na kama wana ushahidi wa pesa, tuonyeshane ushahidi wa pesa sasa. Wao madunduko waonyeshe ushahidi wa pesa na sisi tuonyeshe ushahidi wa pesa. Yaani tuonyeshe kwamba je, ushahidi uko wapi? Mimi ushahidi ninao. Na hao madunduka nesa wa mechi hii wameuza wale.
Nyinyi mmeuza.
Na waonyeshe ushahidi wa mechi hii. Na mimi nitaonyesha mechi ambayo na Prison. Sawa? Yaani tuonyeshane hivyo. Sasa unaposema kwamba tumenunua, si hatujanunua, si uwezo. Kununua si tungenunua nani? Yule nani? Yule Yefu. Tungenunua Yefu. Sasa tupate shida ile ya kudhalilika kwa shida ipi? Tuje tununue huyu. Huyu kwani sisi kwa kutufunga? Huyu hajawahi kutufunga sisi.
Hajawahi kufunga. Rekodi zote hajawahi kuwafunga.
Sawa. Mechi zote sisi yani sawa.
Kwa tuseme kiboko yenu nyinyi Yefu nyewe. Kwa mmekubali.
Yule tunamtafutia dawa. Mtu wote ule ambayo unamuona kwamba anakuwa mgomvi hata mtaani. Ukimwona jirani huyu uongee naye, tafutia huyu siongee naye kwa sababu gani? Sasa na yule lazima tutakaa chini tutajiuliza kwamba je, kwa sababu gani huyu bwege sisi anatufunga? Kwa sababu gani huyu mpuuzi sisi anafanyaje? Anatufunga kila mwaka na afu magoli yale yale, muda ule ule, hesabu zile zile, staili ile ile. Kwa nini? Kwa sababu kule kwanza kwao kule Mbalali, mlango wa kupita, mlango wenyewe kupita kwenda uwanjani ule uko mmoja, yani kuingilia mule uwanjani uko mmoja, hawana geti lingine lolote.
Kwa mmoja.
Na maana pale ndo wanapoweka vitu vyao. Wanaweka vitu. Kama umewahi kufika ule uwanja jinsi ulivyo, ule uwanja hauna milango, hauna geti lingine. Viongozi mnaingilia hapo hapo, sijui timu inaingilia hapo hapo, wanachama wanaingilia hapo hapo, sijui na nani anaingilia hapo hapo. Ina maana wale wanatuini katika mpango huo. Sasa sisi tutajiuliza msimu ujao, sababu yule akija Dar es Salaam hatoki. Tutajiuliza msimu ujao kama Yalamu Yalamu akiwepo kwenye ligi, kama tutamkuta kwenye ligi.
Yupo bado, yupo. Sili mchezo bado.
Si michezo bado mimi sina utabiri sana, lakini nina imani yule anaweza akadalili kushuka daraja kwa laana ile inataka kumkumba yule. Anaweza akataka kushuka daraja. Maana yake kama tutamkuta msimu ujao, yani Yalamu Alamu itakuwa hapo sasa, tutajua jinsi gani ya kuingilia. Sasa tukirudi katika mchezo wa leo, timu yangu mimi flow. Imeflow, nadhani niliahidi kuanzia goli mbili na niliahidi watu waliofunga ndo wao.
Na watu ambao walioweka ndio hao hao, hakuna mbambamba na hakuna pesa. Nilisema mechi ya leo itake nisitake, lazima tutafunga, iwe jua iwe mvua, lazima tutafunga.
Mvua imenyesha, mmewalowesha, imenyesha mkawalowesha.
Ndugu yangu, na mvua imefanyaje? Imenyesha. Tumealowesha ili waendelee kulegea, sisi kidogo tutoe ule uchawi wa EF, kwa sababu ina maana kama tungebaki vile vile si game ingekuwa ngumu. Nadhani umeiona jinsi ilivyokawa. Game ingekuwa ngumu kama sio kuita mvua pale kusafisha ule uchawi wa EF bado ulibaki baki.
Kwa hiyo leo yani serious kabisa, yani umeleta mvua.
Mimi mzee wangu wa Kilinge kaita mvua kidogo, kaniambia hawa lazima wachezaji wasafishwe, waogeshwe, yani wawe safi maana yake. Na kweli wakaogeshwa wale, ule mvua ikaonyeshewa na nani? Kina Yondani. Wakaloa, sisi tumewapiga zile tatu na bado sasa basi maandalizi haya natafuta Azam.
Azam.
Azam ndo nimemwandalia overdose.
Kwa hiyo sasa magoli matatu jumlisha yale 10
Yale matatu na kujumuisha 10 tuna magoli 13.
13.
Madunduka na magoli 9.
Kwa hiyo ina maana mmewashusha sasa.
Maana yake tumewashusha wako chini.
Mko nafasi ya
Na hii mimi ninakuahidi, hata kama wametoa pesa kule, nakuahidi kesho hawa kutoka hawa, kwa jinsi ambayo ripoti ilivyoipata kwa babu yangu yani. Labda yani hata yani sijui zile pesa zilizopeleka zile, yani sijui Mungu aingilie kati tu katika ugomvi wa kesho. Lakini walichonifanyia mimi kwa kusababisha mzee yule kupata accident kwenda kumwangalia mtoto wake, afu wao huko wanatumanua. Sawa, maana yake sasa subiri kesho kinachotoka kuwakuta, overdose ambayo inavyotoka kuwakuta, ulimwengu wa soka huu utashangaa. Watapelekewa mvua, watapelekewa mvua ya mawe, na kesho wakitoka Mungu, yani Mungu mjomba yao, wandazimu hao. Yani Mungu mjomba yao. Mimi ninakuahidi game ya kesho hawa mbwa hawa. Mimi ninakuambia mikundu wa Msimbazi watatoka. Mimi ninakuahidi ndugu mtangazaji.
Amechelewa. Sawa, sawa.
Vizuri. Yani hata kama akawa nani, mimi nitamuona mpumbavu. Mpira uchawi upo. Umeelewa? Mpira mazingara yapo. Unafishwa moshi huoni. Sasa hapa tupambane, tuchukue kombe, tuchukue kombe. Mimi timu nzuri nayo. Sio nasema tuamini huku tu. Timu nzuri nayo, ila nasisitiza tena. Mimi niko tayari kupoteza vyangu ujue. Niko tayari kupoteza vyangu kwa sababu ya Yanga. Kwa maana hiyo, maana yake wana Yanga tushikamane. Tushikane kweli kweli, tupambane kweli kweli. Unaona bwana, ili tupate kile ambacho tunachokuhitaji. Kitu gani msimu ujao tuue mabingwa, twende tena wapi? Champions League. Tusiende kama hawa wazee wa kubebwa. Tusiende kuondoka hapa kama wazee wa kubebwa hawa. Wanaondoka hapa wao wanaoenda kushiriki kule hawaeleweki, wanaenda kushiriki kama watu ambao walioshinda huku ligi au watu wenye msaada. Na sisi tupambane kweli kweli, dua na sala, uchawi nini nini, vikolombwezo, mtu anayejua dua, asiyojua dua, anayeomba kwenye mti, anayeomba wapi, anayeomba sijui baharini, anaenda kuomba kwenye pango, anaenda kuomba sijui kisimani, anaenda kuomba msikitini, anaenda kuomba kanisani, mpaka Yanga iwe bingwa. Na vile vile mechi za kimataifa zikija, tupambane, tushikamane, ambayo dua na sala pale ndo zinahitajika kweli kweli. Tuna mechi ambazo ngumu, tushikamane pale, hata kihitaji nini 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 nini, tukutane. Kwa maana hiyo mimi ukiniambia mechi ya leo, ndugu yangu, nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa kile nilichokihitaji na kanipambania, dua yangu kaipokelea na timu yangu imeflow vizuri, hata kama ilikuwa na uchovu uchovu, uchawi na ulikifiri ambayo yani ulikuwa bado hujatoka ule uchawi wa EF. Wachezaji ulikuwa uchawi wa EF bado ulikuwepo. Kama ingekuwa wapo wachezaji kwenye uchawi wa EF leo wale walikuwa wanakula saba wale. Mimi nakwambia ilikuwa nakula saba wale. Sababu Aziz Ki leo hakuwa fiti sana. Umeelewa vizuri eh? Ukija hata huyo Pacome ndio kacheza, kaperform, lakini hakuwa fiti vile unavyojua Pacome. Umeelewa vizuri eh? Ukija huku katikati hapa, yani ilikuwa soft sana. Ukija kwa muda vile vile soft sana, lakini kwamba kwa kuwa watu wamepata matokeo na pira zuri limepigwa, wale wametukuta tuna uchawi wa kungumanga, uchawi wa zongo ambao tuliotoka nao kwa EF bado umetusumbua leo kwa magoli yale, na ndio maana magoli yakapatikana yale machache. Kwangu mimi nalia yale magoli, nalia sana kwa sababu ni madogo. Mimi natengeneza, mimi nia yangu babu nimwambie atengeneze 6G iwe ya kwanza Tanzania 6G. Yani 6G ipatikane kwanza. Umeelewa?
Nikipata 6G huo uchawi unatengenezwa juu. Huo uchawi unaenda kundondokea, atajua wewe mwenyewe anayekuja mbele. Nikipata 6G level ya juu, basi nitajua kwamba niko vizuri. Nitajua kwamba niko vizuri kinini? Kwamba niko vizuri hata kwamba mzee wa Kilinge anaweza kamuua halali 4, anaweza kamuua halali 3, anaweza kamuua halali 2, anaweza kamuua Bozdadi 5, anaweza kamuua Bozdadi 2 3, anaweza kamuua yule nani yule mwendazimu yule sijui Bamako sijui na sio Bamako, Medeama sijui tumpige wiki, umeelewa? Akija hapa tupige 7, umeelewa vizuri? Ule uchawi wangu ukikolea kwa babu yangu anaotengeneza sasa hivi, sababu unaitwa fukunyo fukunyo huo. Huo uchawi unataka kuitwa fukunyo fukunyo, ukimfukunya mtu mpaka atalala. Kwa maana hiyo mimi nipo kwenye tayari, babu yangu anaandaa ule uchawi wa fukunyo fukunyo. Ukimfukunya mtu alale, ukimfukunya mtu alale pale pale, nipige nyingi zile neno. Kwa maana hiyo mimi niko fit kalikiti, ndugu yangu. Timu yangu imefanya vizuri na leo niko bie, na hapa naenda kula baga. Sasa hivi natoka hapa nyumbani.
Kwa mambo fresh yani kabisa.
Mambo fresh. Mambo fresh. Hapa natoka sasa hivi nyumbani, naenda kula baga sasa hivi, naenda kupata kinywaji cha baridi vizuri, sikai hapa nyumbani.
Kinashuka ni vizuri kabisa.
Naondoka hapa pilika pilika hapa kwa sababu naogopa pilika pilika za nyumbani hapa kwanza. Naenda kukaa sehemu nipate baridi, alafu nikirudi tena niangalie ule mpira, alafu niwaongeze wachezaji wangu na boost to start, sio flow flow. Sasa hivi uchawi utengenezwa fukunyo usiwaingie wachezaji. Kwa maana ndugu mtangazaji, mimi niko fit ndugu yangu.
Bangu shukuru sana.
Haina shida.
Yes, bana mtazamaji wa Mashi TV umeweza kumsikia mzee wa Kilinge akiweza kujitapa mara baada ya mechi ya Young Africans kumalizika wakiondoka na ushindi wa magoli 3, pointi 3 muhimu katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Na sasa wako nafasi ya pili wakiweza kumshusha Simba Sports Club, na Simba kesho anacheza. Je, ni Simba atazidi kushuka ama ni Young Africans atazidi kusogea pale juu? Nasema ni hapo kesho mechi itakapo tabainika kwamba nani Simba ataondoka na alama 3 dhidi ya Singida Big Stars. Mimi nikusi endelea kubaki na Mashi TV. Mimi ni mwana michezo wako wale watu Super Defenders wa kuniita reporter Mashi TV official mtu msemaji. This is Mashi TV.